Jamani, mwanadada wa kwanza, acheni kuhate, mpigie makofi na vigelegele ikiwezekana. Karibu dada.
Asante.
Asante
Sijui kuhusu wanawake wenzangu, lakini katika albamu yako kuna wimbo mmoja unaitwa Boss.
boss.
Naupenda sana, sijui utauperform leo.
Boss, nimemshirikisha AY. Unfortunately AY hayupo, lakini nitaangalia muda utaposema kama umeupenda na ni request taizingatia. Karibu sana dada.
Asante sana.
Karibu sana.
Yeah, bwana, ni binafsi na inatambulika kwa wote kwamba Fid Q ana zaidi ya miaka 16 katika game ya hip hop na hajawahi kudrop hata siku moja na hajawahi kuachia ngoma mbovu hata moja. Japo kumekuwa na watu wanasema kwamba mtaani huko Fid Q siku hizi amelegeza kwamba ile hip hop inayohitajika haifanye, lakini kiukweli kwa mtu ambaye anajua hip hop, Fid Q ana change flow tu, lakini yupo pale pale anastiki kwenye ugumu, lakini ana change flow. Na hapa Faridi kuna mashabiki na pia kuna marapa wengi wapo hapa na wanapenda kufahamu ni mbinu gani blaza huwa unaitumia au ni siri gani kubwa kwa MC anapaswa kuizingatia ili abaki kwenye mainstream kama wewe na hujawahi kushuka hata siku moja.
Naona mbinu ni ndogo tu, ni MC kutambua anachofanya, au sio? Kwanza kujitambua yeye na pia kutambua anachofanya. Cha kusikitisha ni kwamba Bongo tuna ma MC wengi ambao wanafanya hip hop lakini hata hajui hip hop ni nini. Ukimuuliza hip hop atakwambia kama KRS-One, kama hajui hip hop nini yeye mwenyewe. Umeelewa vizuri? Anaishi swali zuri. Masuala ya kurap rap hayana uandishi, Young Killer amepita. Masuala ya style style na nini, Young Dee anayo mastaili, lakini masuala ya kutengeneza tengeneza hits na mziki wa kisasa ni wazi Dogo Janja ni mfalme wa mziki wa kizazi kipya, mfalme wa kizazi kipya cha mziki wa kizazi kipya. Sijui unanielewa vizuri?
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Yes.
Happy birthday brother.
Bana, shukrani sana.
Okay. Mimi nilikuwa na swali moja.
Ndio.
Kuna mstari mmoja unasema wakishamini unawahitaji zaidi wanapokuhitaji, mapenzi ya wadau mjini ugeuka samaki na maji. Uishi ndani yake tu, nje yake uvuliwe, kwa msaada wake upikwe kisha unawishe uliwe.
Kwa msaada wake upikwe kisha anawishe uliwe.
Hapo ulikuwa unamaanisha nini mzee?
Wakishaamini unawahitaji zaidi wanavyokuhitaji. Mapenzi ya dau wa muziki ugoka kama ya samaki na maji. Uishi ndani yake tu, nje yake. Unajua maisha ya samaki yalivyo, maji yanataka samaki aishi ndani. Samaki akitoka nje ya maji anakuwa anakufa. Alafu maji yanapomletea usinichi samaki, hayo hayo ndio yanatumika katika kumpika yule samaki, na maji hayo hayo yanatumika kuwanawisha watu ili aliwe yule samaki, na maji hayo hayo yanatumika kumshushia yule samaki akishaliwa. Maji haya basi hivyo hivyo ndo mapenzi ya wadau wanapoona kwamba wewe unawategemea wao zaidi.
Wadau wetu ulikuwa unamaanisha aje?
Nimesema kabisa kwamba wadau wa mjini ambao mambo yetu haya, mambo ya mziki, mambo ya nini, usiwajulishe kama unawategemea, ukawajulisha utaumia.
Okay, poa. Na kuna mstari mmoja anasema nikorombwe au maisha kuungaunga ishughuli mimi naiweza. Hapo tambo la ushauri ukihitaji msaada wa kifedha.
Hapo tambulia ushauri ukihitaji msaada wa kifedha.
Mimi kujiita rasta wenye chuki watu wanapinga, wanashangaa na kula nyama wakati nyota yangu ni ya Simba. Watu wanasema wanajisifia sana kwenye nyimbo zako.
Lakini najisifiaje? Hilo unajua shida sio kujisifia. Shida unajisifiaje? Umeelewa vizuri? Mimi kujiita rasta wenye chuki tu wanapinga, wanashangaa na kula nyama, hajui nyota yangu ni ya Simba. Yaani kwa ufupi mimi ningependa kuwa rasta, lakini nyota yangu ni ya Simba, kwa inabidi nile nyama tu by default.
Okay, swali la mwisho.
Karibu.
Kuna mstari ulisema mwingine anakurupuka ananiiga anasema sifai. Naona vibaya kumjibu sana kutupa mawe juu ya mayai.
Naona vibaya kumjibu sawa kutupa mawe juu ya mayai.
Inasemekana huu mstari ulimwimbia Rado. Kuna ukweli wote?
La hasha, hamna ukweli wowote. Asante.
Okay, nafikiri inatosha.
Asante sana.
Okay. Happy birthday brother.
Asante sana, asante sana.
Ni bora ungeumbwa nyoka, ungevaa magamba milele usingezeeka, hip hop ingeendelea kutamba.
Ningevua magamba milele nisingezeeka, hip hop ingeendelea kutamba. Asante.
Watu wengi hawamjui.
Swali zuri sana. Niliwataarifu saa zile kwamba leo inaweza kuwa birthday ya mtu mkubwa, lakini huwezi amini huyu bwana Omi kajitia tu uchawa hapa na pale kunikumbusha.
Mabibi na mabwana, hivi sasa ni birthday ya Mama Cheusi. Mimi nimesema 13, yeye 14.
Happy birthday Mama Cheusi.
La hasha. Sio vibaya kama tukimwimbia, au sio bana? Na sio vibaya pia akipatikana watu wakamuona kama ambavyo wameomba. Kwa hiyo tunamhitaji sasa. Au tumpige zile mama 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 huyo. Huku mnampa njia, sio? Haya, Gift twenzetu.